Kwa hivyo tuendelee tuzungumzie ufuska. Ufuska ni ukware, ni uzinifu au ufasiki. Hapo ni pale ambapo unajamiiana ovyo ovyo bila kujali. Unajamiiana na nani? Kurasa 18 tunaambiwa Sagilu ana msururu wa masuria watoshao kijiji, ananyakua wake na wenzake. Kwa hivyo yeye ni mzinifu, anajamiana ovyo ovyo pasipo kuona. Kurasa 18.
Sagilu alimiliki mashamba, vituo vya petroli na msururu wa maduka ya jumla. Watu walimcha, si kutokana na umaarufu wake katika biashara bali kutokana na uhusiano wake wa karibu na Mtemi. Alibadilisha magari sawa na alivyobadilisha wanawake. Alioa mara tatu. Aliwanyang'anya wanaume wengine wake zao. Hakustahimili kumwona mmoja akiwa na mke maridadi. Alimnyemelea na mwishowe kuuvunja unyumba wake. Alijulikana sana Taria kwa sababu hii. Hivyo, hakuna mwanamume aliyeoa ambaye alimpenda Sagilu. Pengine Mtemi pekee ndiye aliyemwamini. Kuna waliomwita mnyakuzi huku wengine wakimwita dudumizi kwani alinyemelea viota vya wengine. Hajengi bali hubomoa.
Vizuri. Pia tunapata kuwa Mrima ana uhusiano wa kimapenzi na mwanamke aliyemwandikia barua. Si tunaelezwa hivyo? Tunaona kupitia ile barua. Tusomee hiyo barua. Na ngoja uniambie ukurasa. Nimekuambia ukurasa mpaka sasa hutaki kutafuta, anza kutafuta sasa.
Ukurasa wa 77.
100? 177 ama 77? 77. Soma hiyo barua.
Na furaha ni kitumbua chako mimi wako njugu karanga. Naona vizuri wanipa pesa kila siku unipe mahaba ninakupenda. Kama muhogo wa nazi we mfalme wangu. Wanipeleka kunioa. Mimi nafurahi na kupenda kama halua.
Haya, vizuri. Pia Sagilu ana uhusiano wa kimapenzi na Cheia, mpenzi wa Mashauri. Ukurasa 118. Anamchukua mpenziwe mwanawe Cheia. Haya, tusome.
Cheia alipohitimu na kupata ajira aliyomhakikishia kuwa na pesa zake mwenyewe, alibadili mkondo wa maisha. Alianza kuishi maisha yasiyolingana na kipato chake. Akaanza kutamani vitu asivyoweza kugharamia. Alipobahatika kujenga usuhuba na Mashauri, alijua angeupiga teke uhitaji. Mashauri alimkodishia nyumba moja nzuri mtaani Majuu hata kumnunulia gari. Cheia alianza kuishi maisha ya starehe. Akaabudu pesa kuliko Mungu wake. Kila alichotaka Mashauri alimpa. Sagilu alianza kumchukua na kumtambulisha kwa marafiki zake. Lakini ajabu ni kwamba hakutaka kumwambia Cheia alikuwa nani kwake. Haya kidogo yalimtia msichana huyu wasiwasi. Hata hivyo, hakuhisi vibaya kwani alimchukua Sagilu kama baba mkwe wake. Aghalabu Cheiya alikuwa akimfahamisha Mashauri kila alipoandamana na babake kwenda kuzuru mji. Mashauri hakujali sana. Alielewa kwamba babake aliinukia kumpenda Cheiya kama mwanawe. Alimpenda kama binti ambaye hakujaliwa kupata. Sagilu alimnunulia Cheiya zawadi za bei ghali kila alipokutana naye. Haya yakamtia Cheiya katika utashi mkubwa wa pesa. Alijiona kama aliyeangukiwa na nyota ya jaa. Mashauri na babake walimkunjulia mikono iliyosaki pesa kuliko alizohitaji. Cheiya akawa kukimbilia na kugusa pesa hizo mithili ya ndege aendaye haraka kukimbilia punje za mpunga.
Pia tunamwona Ngoswe ambaye anamiliki vilabu vinavyowameza wasichana wa mji usiku na kuwatapika asubuhi. Kwa hivyo katika hivi vilabu ambavyo anaendea si kuna uzinifu. Haya, Siaba na yeye anatumiwa vigoli kuendeleza ufuska kupitia Red Bead Lodgings. Na pia tunajua kuwa Siaba ana uhusiano wa kimapenzi na nani? Sagilu. Kurasa 16 tusome. Kwanza anatumia vigoli kuendeleza ufuska katika Red Bead Lodgings na ana uhusiano wa kimapenzi na Sagilu. Na tunajua Sagilu ana mkewe.
Ilitokea wakati mmoja akafanya usuhuba wa kidosho wa hapo mjini Taria. Mrembo huyu aliyejulikana kama Siaba alimpenda Sagilu, si kutokana na umbo au tabia yake, bali kutokana na utajiri wake. Pesa kwake zilikuwa kigezo cha penzi. Sagilu alimpa chochote alichotaka. Alimjengea jumba kubwa, akamnunulia gari la kifahari. Lakini haya hayakuwa ya bure tu. Aliweza kumtumia Siaba ili kuwatowesha mahasimu wake katika biashara. Kila alilotaka Sagilu, Siaba alimruhusu, naye Sagilu akamtimizia mahitaji yake yote. Kwa nini asiyafanye atakayo? Mwishowe, Siaba alibadilika akawa na moyo mgumu kama wa Sagilu. Marafiki walianza kuwa wachache. Jamaa wakaanza kumwambaa kutokana na usuhuba wake wa Sagilu. Hakujali. Kwa nini ajali nao hawamlishi, hawamvishi? Hakujali tena maisha ya wengine. Chochote alichotumwa kufanya na Sagilu alikifanya kama ibada.
Haya, asante, tutaendelea kesho.